Alikiba amekuwa akifanya promotion ya wimbo wake mpya ambao anauita So Hot. Ni kama siku 5 hivi zimepita tangu aanze kufanya promo kupitia akaunti yake ya Instagram. Of course hata kwenye page ya Kings Music pamoja na wasanii wa Kings Music nao wamekuwa wanashiriki katika kufanya promotion hii.
Yep.
Sasa kipindi ambapo pengine mashabiki zake wanasubiria kwa hamu kubwa ujio wa kazi yake mpya, kwa sababu unafahamu hata ukipita kwenye page ya Alikiba sasa hivi kwenye sehemu ya comments pale, asilimia kubwa watu wanauliza So Hot inatoka lini, au sio?
Yeah, baba.
Sasa ametangaza kwamba weekend hii atakuwa live kupitia akaunti yake ya YouTube, lakini vile vile atakuwa live kupitia Instagram pamoja na kwenye Facebook account yake. Anafanya nini bado hajaweza kuweka wazi, lakini nadhani itakuwa ni show ama performance tu pengine ambayo anataka kuwapa mashabiki zake, kwa sababu kuna moja ya clip ambayo ameweka kwenye Instagram yake, ame throwback ama amecheza nyimbo zake zile za kitambo, unaona eh?
Yeah, sure.
Alafu kwa mfano kuna hii post ya kwanza aliweka akaandika kesho, kwanza ameandika tu YouTube live special, alafu akaandika kwenye caption kesho inshallah ukiwa uko nyumbani au mahali popote pale ulipo duniani, muda kuanzia saa 2 kamili usiku nitakuwa live kupitia YouTube channel ya Kings Music Records na Instagram ya Alikiba, Facebook page ya Alikiba vile vile, hashtag SoHot, hashtag wamoto, hashtag live streaming, hashtag King Kiba. Akaja kaongeza na hiyo post ya pili ambayo ndo ameweka list ya ngoma kadhaa za kitambo, ngoma zake sio, alafu akaandika tena kesho inshallah ukiwa uko nyumbani au mahali popote pale duniani, muda kuanzia saa 2 kamili usiku nitakuwa live kupitia YouTube channel ya Kings Music Records, Instagram ya Alikiba pamoja na Facebook ya Alikiba, hashtag SoHot, hashtag wamoto, hashtag live streaming, hashtag King Kiba.
Yeah, baba.
Amekuja kuweka post ya tatu nayo akaandika caption ile ile. So hizi ni post tatu ambazo ameziweka kupromote tukio hili kubwa kabisa ambalo anasema anataka kulifanya kwenye weekend hii. Haijafahamika itakuwa ni show, anataka kuwapa mashabiki zake live, ila tu alichokifanya ameita ni YouTube live special.
Yeah. Mimi nadhani ni wakati mzuri wa mashabiki wa Alikiba. Yeah, kwa sababu ukiangalia posti za Alikiba, anaashiria kuna ngoma mpya inakuja, So Hot, wa moto. Lakini Alikiba ni mtu ambaye tunaona anapenda sana kuwapa watu burudani. Iwe ni Instagram utamwona mara nyingi akiposti video wakiwa wanaimba live na Ken Guitar yule akiwa anapigia guitar.
Yeah.
So ni mtu ambaye anapenda sana kuimba na mashabiki zake mtandaoni, mara nyingi Instagram. So kama unavyosema, pengine nadhani itakuwa ni tukio la kuimbia watu live. Na kama itakuwa ni hivyo basi nafikiria kuna maandalizi pengine ameyafanya kwa ajili ya kuwapa watu nyimbo zake ambazo wanazipenda. Lakini pia nafikiria inawezekana ikawa labda na ndio siku ambayo hiyo nyimbo yake So Hot itaachiliwa rasmi.
Nafikiri hivyo kwa sababu kwa hii hashtag ya So Hot ama wa moto ambayo amekuwa akiitumia vile vile kwenye hizi caption zake za kuhusu hii YouTube live special, zinaashiria kwamba inawezekana pengine labda akawapa hiyo live show, lakini mwisho wa siku akaweza kuutambulisha ama kuitambulisha ngoma yake mpya So Hot.
Yeah. Yeah.
Yote yanaweza kuwezekana as long as kwa haya ambayo anaandika yanatafsiri kile ambacho kinalenga wimbo wake mpya, basi inawezekana mawazo yako akawa sahihi pia.
Yeah, na unajua kama tuliongea juzi kati hapa, mara nyingi tuliongea kwamba mashabiki wa Alikiba wanapenda sana kuona Alikiba akiwapa kazi mara kwa mara. Ameachia ngoma yake ya mwisho, ngoma gani?
Dodo.
Dodo, ngoma yake ya mwisho Dodo.
Yeah.
Na unaona ni muda mfupi ametangaza kuachia ngoma yake nyingine. Kwa hiyo nafikiria kile kilio cha watu, kwa sababu Alikiba alikuwa ni mtu ambaye akiachia ngoma anakata mwaka. Umeona, anakata mwaka anaachia ngoma nyingine. Sasa mashabiki zake walikuwa ni muda mrefu wakililia hivi vitu. Kwa hiyo kwa kipindi hiki naona kabisa ni muda ambao mashabiki wa Alikiba wanakwenda kuenjoy, na watu ambao wanapenda muziki mzuri, tunafahamu uwezo wa Alikiba. Kwa hiyo nategemea kuona kama itakuwa kama wanavyosema, ikiwa ni live show akiwaambia mashabiki zake, itakuwa ni kitu kikubwa sana. Lakini pia kama ni ngoma hiyo ataiachia siku hiyo, itakuwa pia ni kitu kikubwa vile vile.
Nadhani hiki ndio kitu ambacho pengine Alikiba anatakiwa kuendelea kukifanya sana ili kujiweka karibu na mashabiki zake, kwa sababu unafahamu Ali amekuwa pengine sio mtu wa kuonekana ama mtu wa matukio mengi sana.
Yeah, sure.
Mara chache sana labda ikiwa anakaribia kutoa kazi ndio utaona labda anaposti vitu ambavyo vinamconnect yeye na mashabiki zake moja kwa moja.
Yeah.
Unajua kuposti sometimes unakuta labda anaposti matangazo, vitu vingine labda kusupport wasanii wenzake na nini na nini, lakini vya kwake ile vile binafsi ambavyo moja kwa moja vinafanya awa involve ama awajumuishe mashabiki zake ni mara chache sana. So nadhani kwa hiki ambacho amepanga kukifanya weekend hii kitakuwa ni kitu kikubwa, kwa sababu kwa kuwataka mashabiki zake wawe live wamfuatilie, obviously kuna kitu special ambacho amewaandalia, au sio?
Yeah.
So mimi mwenyewe nina hamu kubwa ya kusikia ni nini ambacho atakifanya. Na tulikuwa tunasikiliza hapa zile ngoma zake throwback, ngoma za kitambo, nikasema Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao kwa kweli Tanzania tumebarikiwa kuwa nao kutokana na uwezo wake, lakini mengi ambayo ameyafanya kwenye muziki wake, sio?
Yeah. Kiba fundi bwana. Kiba fundi.
Na kitu kingine pekee ambacho Ali amekuwa labda ni mtu fulani yuko slow, tunafahamu, tumekuwa tukiongea sana hilo kwenye utoaji wa kazi zake, na ndio maana hata mashabiki kumekuwa kuna hiyo demand kubwa wakienda kwenye peji yake, na hata sasa hivi hapo ukipita kwenye comments, hatuwezi tukazisoma hapa, lakini ukitaka kwenda kuzisoma nenda kwenye peji ya Alikiba, pitia hizo post, utaona wengi bado wanaendelea kulalamika, kwa nini wanatumia muda mrefu, tupe kazi, tunataka kusikia kazi, unaona. Kwa hiyo nadhani weekend hii pengine akakata kiu ya mashabiki zake ambao walikuwa wanamsubiri kwa hamu kwa kuwapa kitu kikubwa.
Yeah.
Nadhani itakuwa ni moja kwa moja kuhusiana na muziki kutokana na hii clip ambayo ameiweka ku throw back ngoma zake za kitambo.
Ni kweli, na wakati tunaongea nilikuwa nafikiria Dodo kabla ya kutoka Alikiba hakuitangaza sana, kuiposti sana.
Yeah. Aliongea tu kidogo Instagram, alikuwa live akagusia gusia akaonyesha na cover na nini, yeah.
Yeah. Yeah. Alafu ikatoka. Hebu angalia, nadhani hata Mshumaa pia hakuitangaza sana. Umeona ni ile siku ambayo kulikuwa na tamko na ndio siku ambayo aliachia Mshumaa.
Tamko la Alikiba.
Lakini hebu angalia hii So Hot, jinsi ambavyo Alikiba anaipigia promo. Utapata picha, inawezekana na ikawa ni ngoma ya moto kweli kweli yani. Kwa sababu unajua mtu wewe ndio unafanya kazi, kama ngoma ni yako mwenyewe unaijua kwamba ngoma hii ina ukubwa kiasi gani au ngoma hii ina ukali kiasi gani. So inakuwa na kusukuma mwenyewe kuwapostia watu, mashabiki, kuwapa ile hamasa ya kusubiria ile ngoma kutoka. Kwa hiyo kama Alikiba mwenyewe naona kabisa anakuwa na furaha na hii ngoma, na posti, umeona posti nyingi kuwaambia watu kwamba wa moto, wakae tayari kuna kitu kinakuja. Kwa hiyo nategemea pengine inaweza ikawa moja kati ya ngoma bora za Alikiba kuwahi kutokea, kwa jinsi ambavyo mwenyewe anaitengenezea mazingira ya kuipa promo, kwa sababu Kiba sio mtu wa promo sana kwenye ngoma zake.
Ukisikia kitu so hot ama wa moto, unadhani atakuwa ameimba nini humo ndani ya Alikiba?
Umo inawezekana labda ni mrembo fulani hivi wa moto, kwa sababu Alikiba mara nyingi ni mtu pia wa kuimba nyimbo za mapenzi.
Wa moto.
Hasa nyimbo ya maisha hauwezi ukaita wa moto, inaingia kweli hapo? So hot hapo lazima awe mrembo.
Sasa sinaweza kaa labda ugali wa moto au?
Asagola moto
Kwani Alikiba hajawahi kuimba ile nyimbo usiniseme?
umefanya kuseliseme hapo. Sasa
Inaweza kawa ni misosi fulani wa moto.
hiyo mzee hapana. Labda inawezekana, lakini sitegemei sana.
Chips kavu nini, chips zege ya moto nini.
Mimi naona kabisa hapo ataimbwa mrembo mmoja, atazungumzwa mrembo wa moto. Wewe kumbuki na Moko, penzi lake la moto. Penzi lake la moto, yani hatari sana. Sasa huyu hii so hot, wa moto.
Yeah.
Alafu hashtag wa moto. Nani sasa? Wa moto nani?
Si wa moto msosi.
Msosi. Huyu hawezi kuwa masuala ya misosi. Huyu utakuwa ni mrembo. Na ese hata ninaamua kusikiliza kujua, kwa sababu tunahisi pengine ni ngoma.
Yeah.
Labda wa moto zikawa moto, labda wa moto nini tuseme?
Project.
Huu mkanda wa kuvaa kwenye suruali wa moto, labda ana bidhaa za mikanda, anataka kutoa mikanda ya moto. Au
I don't know, man.
hiyo ni ngoma wa moto mrembo.
Yeah. By the way, unajua Alikiba vile vile kuna siku tumezungumza hapa kuhusiana na kinywaji chake cha Mofaya.
Angesema baba ya moto.
Ah, sawa.
Mofaya ya moto.
Simaanishi kwamba Mofaya inaingiliana na hii title. Nimekumbuka hii nikasema nizungumze.
Yeah.
Alifanya interview Klaus, akawa anazungumzia kwamba kinywaji chake kitaingia sokoni, kilishindikana kutokana na kile ambacho alisema viwango vya sukari sijui na nini vimetofautiana kwa nchi na nchi, kwa hiyo ikabidi warudishwe tena kuanza kuvitengeneza upya kutokana na viwango vya nchi tofauti ambazo wanataka kusambaza hiki kinywaji.
Yeah.
Lakini
Na miongoni mwa watu ambao tulionja kile kinywaji ni mimi na ndugu yangu Chris hapa.
tulipata test ya Mofaya. Yeah.
Tulinunua shilingi 5,000.
Yeah, ilikuwa inauzwa 5,000, ilikuwa ni kwenye funga mwaka na King Kiba.
5,000 funga mwaka next door, ndio siku ambayo niliibiwa simu, yani waliniibia simu.
Pole sana sema.
Nilinunua Mofaya 5,000, lakini pia
Bali na kwenye Mofaya bado kaibiwa simu.
wakanipiga simu nikasema sawa.
Of course mi nili enjoy ujazo wa kunywa Mofaya.
Ulienjoy kuibiwa ama ulienjoy nini?
Ina ujazo fulani mkubwa sana. Yaani ukitoa hela yako kweli unakunywa kwa sababu imejaa. Umeona tumbo linajaa kabisa.
Yeah, of course ni kinywaji ambacho yani ukipiga kimoja uhitaji kingine kinakutosha yani kwa gharama ile ile 5,000 nadhani ilikuwa ni, of course inaweza kuwa 5,000 kwa sababu pale ilikuwa ni club.
Umeona? Yeah. Yeah.
Gharama zinatofautiana, lakini pengine kiingia mtaani kingekuwa kinauzwa bei nyingine affordable zaidi kwa wananchi ama bei reasonable.
Yeah, of course, yeah, sure.
Anyway, una mtazamo gani kuhusiana na haya yote ya Alikiba?
Yeah.
Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Yeah, baba.